Kasumba ambayo imeuvaa mwili wa Kristo, kiasi kwamba Wakristo wamebakia na Kristo aziifu. Kristo ni wa kwao, sio Waislamu tena, sio Wahindu tena. Na wakati kwa kupitia wao waliumbiwa wahubiri Injili kwa wengine wote, wokovu upite. Sio, unanielewa? Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa nuru ya Mungu ameweka chini ya kapeti, maanake nuru yao haiwezi kung'aa. Kwa kuwa ndani yao wamebeba ladha, lakini wamekataa kuiweka pale nje, watu waitazame na waipokee, na wakionja wathaminishe kati ya ladha wanayoipitia na ladha ambayo wewe umeonyesha. Mtu wa Mungu, usiposimama katika nafasi uwe chumvi kweli, kwa kupitia wewe Mungu afaidiki na chochote. Wewe utakuwa ni chumvi iliyoharibika kama wengine. Na nataka nikwambie, Wakristo wengi ambao wanajiita Wakristo au wana wa Mungu ni chumvi iliyoharibika. Watu wanaikanyagia tu. Na ndio maana Wakristo wengi hakuna nguvu ya Mungu maishani mwao. Kuna sababu gani? Kuna sababu gani Mungu awekeze nguvu yake ndani yako? Kuna sababu gani Mungu awekeze mpenyo wa kiuchumi maishani mwako? Ni kwa sababu gani Mungu afanye hayo yote? Kwa nini akuponye? Kwa nini akupe afya njema? Kwa nini akupe maisha marefu? Ni kwa nini? Je, unayo sababu? Haleluya.
Amina.
Kama hauna sababu, jua wewe ni mmoja kati ya wale ambao muda wowote wanapotea.